Kwa jina la Yesu. Utasababisha ajali na umwagikaji damu. Achia biashara za watu. Toka kwa jina la Yesu.
Ikiwa ni asubuhi njema kabisa ambayo Bwana ameifanya, sifa na utukufu ni kwake Mungu Baba aliye hai, mtakatifu, mfalme wa amani, yeye ambaye ametukuka, anayeweza yote, yeye ambaye ametuweka hapa duniani kwa makusudi yake maalum ili tuweze kumtumikia, tuishi kwa amani, kwa furaha, tukiamini tuko na Mungu mwenye nguvu, mwenye uweza, ambaye ni mshindi katika kila jambo tunalolipitia. Nikusalimu katika jina la Yesu, nikukaribishe uweze kupata maarifa, kujifunza kupitia kipindi cha Kifungua Kinywa, kipengele cha Pata Ufahamu. Leo utakwenda kupata ufahamu juu ya somo linalosema nguvu iliyoko kwenye jina lako. Mimi naitwa Tekla Elias, mtu wa Mungu, karibu.
Amina. Kwanza ninamshukuru Mungu ambaye ameweza kutustahilisha tuweze kukaa pamoja na kuweza kujifunza masomo mbalimbali yahusuyo neno la Mungu. Na pia ninapenda kumshukuru Mungu kwa ajili yako mpendwa msikilizaji wangu ambaye amepata nafasi ya kuwa pamoja nasi kwa ajili ya kusapoti Divine Radio. Na ninamshukuru Mungu kwa ajili ya vifaa ambavyo tuliviagiza toka mwaka 2019 hatimaye vikaweza kufika. Muda sio mrefu tutaweza kufunga transmitter mpya na redio itakuwa na usikivu mzuri hadi Shinyanga, Misungwi na kadhalika. Basi twende tukamuombe Mungu kwa ajili ya kukabidhi kipindi hiki mikononi mwake na aweze kukiongoza katika nguvu na uwezo wa Roho Mtakatifu, maana kwa nguvu zetu wala akili zetu hatuwezi, ila yeye Roho Mtakatifu ambaye ni mwalimu anayefundisha aweze kutufundisha tuweze kujipatia moyo wa hekima na tujipatie faida katika yale ambayo Mungu anapenda tujifunze. Muombe Mungu tukajikabidhi mikononi mwake na tukakabidhi kipindi hiki ili Bwana apate kuongoza. Baba yetu na Mungu wetu uliye hai, ninakurudishia heshima na utukufu na adhama, kwa kuwa uweza ni wako na nguvu na mamlaka, kwa kuwa enzi iko mikononi mwako, kwa kuwa utawala wote, ufalme wako wote unamiliki mataifa yote, viumbe vyote ulivyoviumba, anga, jua, nyota na mwezi na sayari zote zinakuinamia. Majeshi ya malaika walioko mbinguni na duniani wanakusujudia na kukutukuza. Wanadamu uliowaweka chini ya himaya ya ufalme wako wanakusifu na kuinua sauti zao mbele za kiti chako cha enzi, wakikuita wewe mtakatifu uliyeko, utakayekuweko milele yote. Mungu usiyekuwa na mwanzo wala mwisho, wewe ni mtakatifu unayetakasa, Mekadesh, Mungu mkuu sana, ambaye jina lake limeinuliwa juu sana, na mkono wako ni mtakatifu, unatenda mambo makubwa katika maisha yetu. Hakika unafanya, hakika utafanya, na kama uishivyo hakuna awezaye kukataa wala kubisha wala kupinga akaishi. Yeyote yule anayesikia sauti yako na kutii neno lako la uzima anapata kuishi, na Mungu uzima unamuongezea, na uhai na pumzi ya uhai vinakuwa halali yake. Na sasa Mungu, wewe unayehimidiwa na mataifa yote, Nami nikiungana na majeshi ya malaika walioko duniani na mbinguni nikisema, wastahili wewe heshima, enzi, kuadhimishwa, kutukuzwa, kuabudiwa, sifa, kwa kuwa wewe ni mtakatifu, tena Mungu mwaminifu siku zote za maisha yangu. Tena wewe ni mwema na mwingi wa fadhili na rehema na huruma, vyote vyatoka kwako. Wewe ni Mungu ambaye unahuruku na kuruzuku amani. Baba, ukatupe amani juu ya nchi yetu, ukatupe baraka za mvua, ukatupe baraka za mavuno, ni katika jina la Yesu, amen. Basi somo la leo linasema nguvu iliyopo katika jina lako. Nguvu iliyoko katika jina lako. Nini maana ya jina? Jina ni utambulisho, identity. Kwa hivyo hakuna mtu au mwanadamu ambaye hana jina. Hebu tuende kwenye kitabu cha Isaya sura ya 9 tuone tafsiri ya jina,
Isaya sura ya 9.
kuanzia mstari wa 6.
Isaya sura ya 9 mstari wa 6. Maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanamume, na uweza wa kifalme utakuwa begani mwake, naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu Mwenye Nguvu, Baba wa Milele, Mfalme wa Amani.
Haleluya. Tunaona tafsiri ya jina Emmanuel, Mungu pamoja nasi, mshauri wa ajabu, Mungu mwenye nguvu, ndiyo maana ya jina la Yesu au jina la Emmanuel. Mshauri wa ajabu, Mungu mwenye nguvu, ambaye enzi yake na maongeo ya enzi yake hayatakuwa na mwisho. Kwa tunapolitaja jina la Yesu, tunataja ukuu wa Mungu, Mungu mwenye nguvu, mshauri wa ajabu. Kwa hiyo tunaona naye ataitwa jina lake mshauri wa ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, mfalme wa amani. Maongeo ya enzi yake na amani hayatakuwa na mwisho kamwe. Hilo ni tafsiri ya jina la Yesu au jina Emmanuel, Mungu pamoja nasi. Ndiyo maana ya jina, utambulisho, ili wanadamu wote waweze kujua ukuu wa Mungu kupitia Yesu au Emmanuel. Ni lazima waweze kujua tafsiri ya jina la Yesu. Sasa tunataka tuone nguvu iliyoko katika jina lako. Kila mtu ana jina lake kama utambulisho wake, na jina hilo limebeba kitu kikubwa. Na watu wengi wanaita majina watoto bila kulenga maana na matokeo au outcome ya jina au consequences kutokana na jina. Jina lina matokeo, jina lina hatima, ndio maana limebeba kitu kikubwa. Tunaposema jina la mtu, maana yake limebeba kitu kikubwa sana kwenye maisha ya mtu. Jina ni utambulisho, linatokana na neno la Kigiriki. Wagiriki ndio walikuwa wa kwanza kuweza kutafsiri majina na maana halisi ya majina. Maana halisi ya majina yanazaa matokeo ya kuitwa kwa mtu. Kwa mfano, kwa lugha ya Kigiriki inaitwa SUM. Kwa lugha ya Kiswahili ungetamka sumu, sio sumu kabisa, Sam. Maana yake ni jina au ukumbusho au kumbukumbu. Kwa hiyo mtu anaweza kusikika, kwa lugha ya Kiingereza to sound. Jina lina sound, yani linasikika kwa sababu ya ukumbusho au kumbukumbu au utambulisho wake.
Tumeona Yesu hapa anaitwa mshauri wa ajabu, Mungu mwenye nguvu, mfalme wa amani. Kwa hivyo majina yake yanamtambulisha Yesu kulingana na jinsi alivyo, maisha atakayoyaishi, kazi yake atakayofanya, kutimiliza kile ambacho kilimleta duniani. Kila mwanadamu anayeishi chini ya jua amepewa ukumbusho, kumbukumbu au utambulisho ili yawe matokeo ya kuitwa kwake. Sisi wengi tulipewa majina ya kizungu au ya kikoloni, hatuelewi maana halisi ya majina, na unakuta tunaita jina ili mradi tumeita jina ili mtu aweze kusikika na aweze kutambulika au kuwa na utambulisho, ili asibaki kuitwa mtu. Kutoka kitabu cha Kutoka sura ya 17 mstari wa 14.
Kutoka sura ya 17 mstari wa 14. Bwana akamwambia Musa, andika habari hii katika kitabu iwe ukumbusho, kisha ihubiri masikioni mwa Yoshua ya kuwa nitaufuta ukumbusho wa Amaleki kabisa, usiwe tena chini ya mbingu. Musa akajenga madhabahu, akaita jina lake Yehova Nisi, akasema, Bwana ameapa, Bwana atakuwa na vita na Amaleki kizazi baada ya kizazi.
Bwana akamwambia Musa, andika habari hii katika kitabu iwe ukumbusho, kwamba jina la huyu mtu limefutwa. Kisha ihubiri masikioni mwa Yoshua ya kuwa nitaufuta ukumbusho wa Amaleki, yaani jina lake lisiwepo tena chini ya mbingu. Kwa hiyo ukumbusho wako unaweza ukafutwa. Mwanadamu hata kama akifa, bado jina lake litajulikana aliitwa nani, na hilo jina lilizaa nini kutokana na kuitwa kwake jina lake. Ukumbusho au utambulisho kama ilivyoandikwa kwenye kitabu cha Biblia na hasa Biblia ya Kigiriki, inatafsiri maana halisi ya neno, maana ya jina. Hivyo kwenye andiko hilo unaweza ukaona Mungu analifuta jina la Amaleki lisiwepo tena, na hakuna Waamaleki duniani kwa sababu jina lao lilifutwa, halipo tena. Tunalisoma kwenye Biblia kulingana na kile Mungu alichokifanya ili kufuta ule ukumbusho wao. Kwa hivyo maana ya kwanza ya jina ni ukumbusho ambao mtu anapewa aidha na wazazi wake au anaweza akapewa na jamii kulingana na jinsi alivyo. Jina maana yake ni alama pekee katika maisha ya mtu ambaye anapewa mtu ili kumtofautisha na watu wengine. Kwa mfano mimi ninaitwa Mwemezi. Wanaweza wakawepo Mwemezi hapa Kahama au waliozaliwa wakapewa jina la Mwemezi. Je, hilo jina linanitambulishaje kulingana na kazi ninayofanya au maisha ninayoishi? Na jina lina matokeo yapi kulingana na jinsi ninavyoitwa kama alama ya utambulisho au ukumbusho? Kuna namna ya kuwepo na vigezo vya kumpa mtu jina na jina liweze kutofautisha jinsia yake au kulingana na nyakati alizozaliwa. Kwa hiyo utakuta watu wengi wana majina kulingana na nyakati au majira au labda vyakula, wakati wa mavuno au wakati wa mvua au wakati wa adha au kulianguka nzige. Kwa mfano mimi nimekulia kule Musoma, wenzetu walikuwa wanaita majina ya vitu, wanyama, wadudu, samaki, ni kulingana na mila na utamaduni wao. Majina mengine huweza kuwakilisha heshima, na ndio maana unakuta kuna mtu anaitwa mfalme.
Na ndio maana tunaona Yesu ameitwa mshauri wa ajabu, Mungu mwenye nguvu, mfalme wa amani. Ndio tafsiri ya jina Yesu au Emmanuel, Mungu pamoja nasi, atakayewaokoa wanadamu na dhambi zao, akipewa kazi, na hiyo kazi inalingana na jina lake, na ataitekeleza na kuitimiza kulingana na kila ambacho Mungu alikikusudia ili uitwe hilo jina. Tunaona jina la Yesu linapewa utukufu, heshima, ukuu juu ya mataifa kuliko majina yote. Twende kwenye kitabu cha Wafilipi sura ya 2 mstari wa 9.
Wafilipi sura ya 2 mstari wa 9, neno linasema, kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno, akamkirimia jina lile lipitalo kila jina, ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe, la vitu vya mbinguni na vya duniani na vya chini ya nchi,
Haleluya. Mpaka mstari wa 11.
na kila ulimi ukiri ya kuwa Yesu Kristo ni Bwana, kwa utukufu wa Mungu Baba.
Amina. Kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno, maana yake alimtukuza, akampa heshima, akamkirimia jina lile lipitalo kila jina. Kwa hiyo ndio maana unaona tunalitumia jina la Yesu kwa ajili ya kuombea wagonjwa, kubariki watu, kuombea mahitaji ya nchi, kuomba mvua, kuomba baraka kupitia jina lenye heshima, lenye utukufu lililoadhimishwa kuliko majina yote. Kwa hiyo majina yote duniani yanayoitwa hayana nguvu wala uweza kama jina hili ambalo ni jina la Yesu. Kwa hiyo iko nguvu katika jina la Yesu na iko nguvu katika jina lako, na inategemea uliitwa kwa sababu ya nini ili hilo jina liweze kuwa na nguvu. Aidha nguvu za mauti ama nguvu za kubariki watu au baraka au mafanikio au nguvu za utendaji kazi kulingana na lile jina. Kwa hivyo ili kwa jina hilo la Yesu kila goti lipigwe, maana yake kila mwanadamu awe mfalme awe kiongozi wa aina yeyote, wewe hata kama una imani katika Yesu, ni lazima utapiga goti mbele za Yesu. Maana yake anayetukuzwa au aliyetukuzwa na kuinuliwa juu ya mataifa yote, aliyepewa mamlaka yote ni Yesu, sio mitume wengine wala si manabii wengine, sio watu waliopita waliopewa heshima wakina Ibrahimu, la hasha, wakina Musa. Ni Yesu peke yake anayeadhimishwa na kutukuzwa, kwa maana alikirimiwa jina lipitalo majina yote. Kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno, akamkirimia jina lile lipitalo kila jina, ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe, la vitu vya mbinguni na vya duniani. Unaona, vitu vya mbinguni vyote vinatii, vinanyenyekea, vinasujudu mbele ya jina la Yesu, na vya duniani pia, na vilivyoko chini ya nchi, hata vilivyoko kuzimu, na kila ulimi ukiri ya kuwa Yesu Kristo ni Bwana, kwa utukufu wa Mungu Baba. Majina mengine yanawakilisha sifa, kama tulivyoona jina la Yesu linawakilisha heshima alionayo, sifa alizonazo. Ndio maana anazungumza maongeo yake hayatakuwa na mwisho, kwa sababu ya sifa ya ile heshima aliyonayo. Baadaye nitarudi kwako ili tuweze kuona jina lako limebeba kitu gani. Maanake watu wengi hawajui hatima ya majina yao imebeba nini. Kwa hiyo majina mengine yanawakilisha sifa, na huyu aliyepewa jina ndiye anayestahili hizo sifa, au hizo sifa zinaonekana kupitia hilo jina. Kwa mfano, rais wa nchi ni jina la sifa. Mfalme wa nchi au taifa ni jina la sifa. Mchungaji, askofu, nabii, ingawa ni huduma katika mwili wa Kristo, kwa lugha ya Kiingereza inaitwa five folds, Unabii, utume, uinjilisti, ualimu, uchungaji, ualimu ni majina ya sifa kulingana na kile mtu anachokiishi au anachokifanya. Tunaposema askofu, maana yake ni mwangalizi wa huduma au wa kanisa. Sio cheo, ni jina la sifa ambalo umeitwa au umepewa. Kwa hiyo kama wewe ni muhusika umepewa jina, maana yake kuna watu hapa Kahama wanajiita rais si wa Nyasubi, mbunge si wa wapi. Ni majina ya sifa. Watu wanapenda kiki au ujiko ili wajulikane kwa namna ile, ili waweze kupata sifa. Majina mengine yanaonyesha mamlaka. Mfano, askari ni jina ambalo linaonyesha mamlaka alionayo. Rais ni jina la sifa, mfalme ni jina la sifa, askofu, mchungaji ni majina yenye sifa kuonyesha kazi anayoifanya. Jina lenye mamlaka ni jina ambalo linatumiwa na maaskari. Mfano, askari, askari wa jeshi la wananchi, askari wa jeshi la polisi, askari wa jeshi la TAKUKURU, askari wa jeshi la wanyamapori. Kwa hayo ni majina yanayotumia mamlaka au wameitwa kwa sababu ya mamlaka yao walionayo. Ndio maana rais anapoapishwa anaanza kuitwa amiri jeshi mkuu, na hilo ni jina la mamlaka ili majeshi yote yaweze kumtii, yawe chini ya mamlaka yake kulingana na cheo au sifa alionayo. Kwa sababu hiyo, tabia fulani fulani kulingana na majina, jina ambalo ni utambulisho, jina ambalo ni sifa, jina ambalo ni mamlaka, basi majina yake yanaleta tabia. Majina yote huzaa tabia. Askari ana tabia yake kulingana na mamlaka iliyoko ndani ya jina askari. Raisi ana tabia yake kama rais ambaye ni kiongozi wa nchi. Ni lazima awe na aina fulani ya tabia ili watu waweze kumjua jinsi alivyo na tabia yake, anapenda nini, anachukia nini, na utendaji kazi wake kulingana na jina lenye utambulisho wa sifa ile. Ukisha kuwa rais, hata kama ni mwanamke, ni lazima utaonyesha mamlaka ya hali ya juu sana. Hata mume wako lazima awe chini ya mamlaka yako na atakuita mheshimiwa rais kwa sababu ya ile sifa ya lile jina na ile mamlaka ya ile jina. Mfano mwingine, tuna jina la Mungu anaitwa Jehova Shalom. Jehova Shalom maana yake ni Mungu wa amani ambaye tumemsoma, mshauri wa ajabu, Mungu mwenye nguvu, mfalme wa amani, anaitwa Shalom. Jehova Shalom, Mungu wa amani. Na kweli Mungu ni Mungu wa amani kwa watu wake kulingana na jina lake. Ndio maana Mungu ni Mungu mwenye huruma, na huruma zake ni mpya kila siku kwa sababu ya amani iliyoko ndani yake kwa watu wake. Na pia tunaona ni jina jema ambalo linatokana na sifa ya Mungu katika kuleta amani kwa watu wake. Kuna siku tuliweza kuomba kupitia majina ya Mungu na sifa za Mungu. Jehova Jireh au Jehova Ire, Jehova Shalomu, Jehova Nisi, Jehova Roi, Jehova Shabaothi, Jehova Rafa, Jehova Elgibo, Jehova Elioni, Jehova Mekadesh, Jehova Tishkedu. Na huyu Mungu ana majina kulingana na sifa alizonazo. Maana Mungu ana majina mengi, yanaweza kufika kama majina 18 au zaidi kulingana na jinsi alivyo, tabia yake, sifa zake na utambulisho wake. Na ana jina moja linaitwa Yawe, likiweza kujumuisha majina yote 18 ambayo Israel walimuita kulingana na matokeo. Yale matokeo ya safari yao katika kuiendea nchi ya Kanani, Mungu alikuwa anajitokeza, ana provide. El Shaddai is a provider, Mungu anayetosheleza. Wakati una shida unaliita jina la El Shaddai, basi linatenda kulingana na sifa ya hilo jina na mamlaka iliyoko ndani ya utoshelevu wa Mungu. Kwa hiyo tunaona majina mbalimbali wanadamu wameweza kuyatoa na kuita viumbe mbalimbali. Tunaona Mungu anampa Adamu mamlaka ya kuita viumbe wote walioko chini ya jua majina. Hebu twende tukaone asili ya majina kwenye kitabu cha Mwanzo, baada ya kuumba wanyama. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo tunaona Mungu anampa Adamu mamlaka ya wale viumbe. Ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya 2 mstari wa 20, Adamu akawapa majina yao kila mnyama wa kufugwa na ndege wa angani na kila mnyama wa mwituni, lakini hakuonekana wa kumsaidia Adamu aliyefanana naye. Ndio tunaona baada ya wanyama wale kupewa majina, Adamu akabaki peke yake. Wanyama wengine, ndege na samaki, walikuwa na wenzi wao. Adamu alikuwa peke yake. Ndio maana Mungu akaona si vema mtu huyu awe peke yake, akamletea usingizi, akampa mwanamke aliye mfano wake ambaye atapewa jina. Na baada ya kumtoa katika ubavu wake, akamwambia mpe jina, akamuita Eva au Hawa. Kwa hiyo ndio mwanzo wa majina kuitwa hapa duniani, na kila jina lilikuwa linatafsiri maumbile ya kile kiumbe kilichoumbwa na kazi yake na hatima yake. Ndege ni kama ndege, anaishi kama ndege. Kuku ana jina lake. Paka anaitwa paka kwa sababu analia nyau nyau na kadhalika. Kwa hiyo yale majina yote tunayoyaona au tunayoyasikia ni utambulisho au alama ya kumbukumbu ya huyo mtu au ya vile viumbe. Kuna watu ambao wamezaliwa usiku, wanaitwa cha usiku, maana jina hilo walilipata baada ya kuzaliwa majira ya usiku, usiku wa manane. Baba anatoa tafsiri ya jina la mwanaye, anasema ni cha usiku. Ni jina ambalo halina maana yoyote, na hata ukiangalia watu wengi walioitwa cha usiku kweli ni watu ambao wamekaa kwenye usiku usiku na giza, na hawasikii, hawaoni wala hawajui. Mimi sijui wewe unaitwa nani na jina lako linatokana na nini. Kila mtu ana jina lake, na unatakiwa utafute tafsiri ya jina lako na hilo jina limebeba nini. Ndio maana tunasema jina la mtu limebeba kitu kikubwa sana. Inawezekana likawa jema au likazaa mabaya kwenye maisha yako. Sisi kwetu wana msemo unasema jina baya utafsiri maisha ya mtu. Jina baya limebeba hatima yako. Wewe unaweza ukawa unaishi hapa duniani, lakini watu wanavyokutafsiri kulingana na majina ulionayo au jina ulilonalo, ndio inaweza ikawa ndio hatima yako na utambulisho wako na kumbukumbu yako ya kuishi duniani. Haleluya. Wana wa Mungu, unaweza ukaona ni kawaida au umekwisha zoea kusikia labda fundisho hili kwa watu wengine, lakini ninataka nikuonyeshe ni jinsi gani jina limebeba nguvu yake na matokeo ya kile unachokiishi leo. Watu wengi wamepewa majina na hayo majina yameharibu hatima zao. Kwa hivyo kama jina lako ulijui na ujui tafsiri yake, ujue jina hilo limetokana na nini. Waweza kuwauliza wazazi wako wakakwambia. Maana majina yamebeba jambo kubwa sana kwa muhusika. Kuna majina ambayo yanashangaza.
Kuna majina yanaweza kustajabisha. Mtu ana jina na ukiona maisha yake yanafanana na hilo jina. Kuna mtu mmoja alikuwaga hakimu kule Mwanza, kule ninakoolea mke. Alikuwa anapenda sana kudhulumu na alikuwa anapenda sana kumiliki mali hata za watu wengine. Na kwa sababu alikuwa ni mtaalamu wa sheria, alitumia mamlaka yake ya uhakimu au zile kujua sheria kuweza kuwakandamiza watu na kuwadanganya ili aweze kujipatia mali au utajiri. Kwa hiyo kule wakawa wamempa jina anaitwa Kipisi. Kipisi maana yake ni fisi. Fisi kazi yake ni kula mizoga. Fisi huwa ana choyo na anatamani hata kula mikono ya watu wanapokuwa wanatembea. Kwa hivyo yeye akawa na jina AKA Fisi au Kipisi. Kwa hiyo alikuwa yeye ajui kwamba anaitwa Kipisi, ila watu walimpa jina kulingana na hulka au tabia ya lile jina alilokuwa nalo. Alikuwa anaitwa Simoni Kipisi. Watu watakuwa wanasema unaenda kwa nani? Lazima utafsiri Simoni Kipisi. Aha, wanajua ni yule mtu ambaye ni dhulumati anayenyang'anya vitu vya watu. Wewe jina lako limetokana na nini? Je, unajua hatima ya jina lako? Mfano, mtu ambaye ni mchafu anaweza akapewa jina kutokana na uchafu wake, ni jina hilo likamshika na kushika maisha yake, ambaye ndiye mhusika wa hilo jina. Kwa mfano, mtu ambaye ni mchafu watakuwa wanakuita majina ya uchafu kulingana na tabia yako ya uchafu. Kama una haraka, watakuita jina kulingana na tabia yako ya uharaka, kipepe, usiyetulia, unafanya kitu kwa kutokuwaza, kufikiri, unaongea hata kabla hujaulizwa. Na huwa kuna majina katika jamii watu wanapewa kulingana na zile tabia zao. Kwa hiyo tabia imebebwa na jina, na jina hilo limebeba tabia na maisha yako na uhalisia wako jinsi ulivyo. Mtu mpole anaweza akapewa jina lake kwa sababu ya upole wake. Je, jina lako ni nani? Ni lazima uweze kutambua tafsiri ya jina lako na imebeba nini na italeta matokeo yapi kulingana na jinsi ulivyoitwa. Wengi tulipewa majina ya kikoloni au ya kizungu na hatujui maana yake. Kwa hiyo ni vizuri ukaingia kwenye Google ukauliza maana ya jina lako. Na kama jina lako ulijui, unasikia unaitwa na hujui limetokana na nini. Je, jina lako linatokana na kitu chema au kitu kibaya? Je, jina lako limebeba baraka au limebeba laana? Kwa hiyo ni muhimu sana mwana wa Mungu kuweza kuliombea jina lako ili lisije likabeba hatima mbaya. Mara nyingi tunapowabatiza watu hapa hupenda sana wabadilishiwe majina, lakini nataka nikwambie, pamoja na kubadilisha jina, hulka, tabia, mwenendo, mazoea ya yale maisha uliyoyaishi, maana yalibeba roho. Jina ni kama roho, ndio maana linakuwa utambulisho, linakuwa sifa, linakuwa na mamlaka. Kwa hiyo kila kitu kina roho yake kulingana na jinsi alivyoitwa. Na kama uliitwa labda jina la watakatifu wa zamani waliokufa, kama waliishi maisha yale ya kuteseka, na jina lako litakutesa kulingana na jinsi ulivyopewa jina hilo. Kama jina hilo ulipewa la mtu mwenye kiburi, ningeweza kusema majina fulani hapa, lakini si vizuri, maanake watu wanaweza wakajisikia vibaya. Basi utaishi kwa kiburi, utaishi kwa majivuno, utapenda kutawala. Kuna majina ambayo ukiitwa unakuwa na driving spirit, yani kuendesha. Kama umeolewa au na mwenzi au na mume wa aina fulani, Unataka umdrive au muendeshe kulingana na jina lako. Na watu wa namna ile mara nyingi huwa hawaolewi, wanapenda kuoa, kutawala. Kwa hiyo ni vizuri ukaangalia tabia ulionayo au zile hulka ulizonazo zinachangiwa na jina. Ndio maana ya matokeo. Kuna aina kuu mbili za majina. Kuna jina ambalo mtu anapewa na wazazi wake au anapewa jina la asili. Kwa mfano mimi nilipewa jina na wazazi wangu Jovin, lakini jina la asili ambalo nilipewa na babu nikaitwa Mwemezi. Na hilo jina la Mwemezi la asili lina nguvu kubwa kuliko jina la Jovin ambalo nilipewa kulingana na alfabeti. Mama yangu alikuwa anaitwa Josephine. Kwa hiyo nikapewa jina la Jovin ili niwe na alfabeti inayofanana na mama yangu. Na kuna jina ambalo unaweza ukapewa kutoka nje ya familia yako, linatokana na sifa ya mtu huyo. Mfano, kuna watu wanaitwa kahaba, mwizi, mzinzi, mlevi. Majina hayo yanatokana na tabia, na hiyo tabia ni sifa. Tulisema kuna jina raisi ni jina la sifa, mfalme ni jina la sifa, mchungaji au askofu. Lakini kuna majina tunayopewa nje ya familia au asili. Ni majina tunayokutana nayo kulingana na maisha yaliyozaliwa au tabia iliyozaliwa na jina tulilopewa tangu asili. Na tukapewa majina kama nilivyosema, huyu mtu alikuwa anaitwa Kipisi, mwizi, maana yake mdhurumati, mnyang'anyi, anayekula vya watu. Kwa hiyo, je, jina lako ni nani? Limetokana na majina yanayotoka nje kulingana na tabia au maisha unayoyaishi, au ni jina la asili ambayo lina sauti, linatamka? Ni lazima utafakari jina lako. Wewe umelipataje hilo jina? Je, jina lako limetokana na nini? Je, wazazi wako walipokuwa wanakupa jina walimshirikisha Mungu ili hilo jina lako liweze kutembea na baraka? Ni muhimu sana kujua maana ya jina lako na chanzo chake, maana jina lako linaweza likabeba laana au likabeba baraka. Ndio maana unakuta watu wengine ni wambea kuliko kawaida. Hata wanaume wanakuwa wambea, yaani anakuwa kama mwanamke. Kwa sababu gani? Sorry wakina mama, tunapenda kutoa mfano kwamba wamama wanaumbea kwa sababu wanashindwa kujizuia kuongea. Na ndio maana unakuta mama yetu Eva aliweza kwenda kuongea na shetani hata mume wake bila kujua. Huo ni umbea. Kwa hiyo ako ni kaasili ambako kanaweza kakaendelea kuwaendesha. Na nimesema jina lina drive au linaendesha tabia na maisha ya mtu. Kuna majina yanayotokana na ukoo au kabila fulani, na haya majina ni ya kuchunga sana. Unajua majina ya ukoo yanakuwa endelevu. Kwetu kuna majina yanayotokana na majira, nyakati, matukio. Au mzazi kama babu hivi anaweza akakuita jina kutokana na nguvu za ulimwengu wa roho, na Mungu akamwonyesha huyu mtoto aitwe hivi kulingana na kazi atakayokuja kuishi, kuifanya na maisha yake kwa Mungu au maisha yake kwa wanadamu, ili aweze kuwa sadaka au zawadi. Kuna majina yanayotokana na kabila ambayo ni lazima uchunge sana, maana ya koo zetu nyingi zilikuwa hazijaokoka, wakatupa majina na tukapewa majina kirahisi kwa namna ile, na hilo jina likawa labda na maagano au likawa na mizimu au kukupelekea kupata majanga katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Wana wa Mungu, ni muhimu kuweza kutafakari na kuweza kuchunguza nini asili ya jina lako, ili jina hilo lisiendelee kukutesa.
Kuna watu ambao waliweza kubadilisha majina yao. Kwa mfano, mtu alikuwa anajiita jina fulani au anaitwa jina fulani, akaamua kubadilisha. Na ukataliwi kubadilisha, kwa sababu utaenda mahakamani unaapa kwamba jina langu nalibadilisha. Kwa hiyo unakuwa unaitwa jina Prosper, maana yake kufanikiwa au mafanikio, prosperity. Kwa hiyo kama ulikuwa na jina baya ambalo lilikuwa halikuletei kibali kwa watu, na kila unachokifanya kina sizi au kinakoma au kinaharibika, inategemea jina lako limebeba nini. Tuone kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 25 mstari wa 25.
Samueli wa kwanza sura ya 25
Mstari wa 25.
mstari wa 25. Nakusihi bwana wangu wewe usimwangalie huyu mtu asiyefaa, yaani Nabali, kwa maana kama lilivyo jina lake ndivyo alivyo yeye.
Mtu asiyefaa, yani Nabali.
Jina lake ndilo Nabali, na upumbavu anao. Lakini mimi mjakazi wako sikuwaona hao vijana wa bwana wangu aliowatuma.
Kwa maana kama lilivyo jina lake ndivyo alivyo yeye. Kwa hiyo jina ni utambulisho wa ulivyo wewe, tabia yako, maisha yako. Nabali, jina lako ndilo Nabali, na upumbavu anao, lakini mimi mjakazi wako. Unaona, sikuona wale uliowatuma. Usimwangalie mtu huyu asiyefaa, Nabali mpumbavu. Sijui ukaitwa Nabali. Kuna wanaume ambao ni wakina Nabali, hawajui namna ya kukaa kwenye ndoa zao vizuri, hawatunzi wake zao, hawaheshimu wake zao, wakina Nabali. Kuna wakina mama ambao ni wakina wake wa mfalme Vashti. Ukiitwa mwanamke anaitwa Vashti, mwanamke mpumbavu aliyekosa heshima na adabu mbele ya mfalme. Ukisoma kitabu cha Esther utaona hayo maneno. Mwanamke aliyekuwa anaitwa Vashti alikuwa ni malikia wa mfalme wa Ahasuero, akashushwa cheo kwa sababu ya jina lake Vashti, mwanamke mpumbavu. Na tunamuona hapa Nabali mume wa Abigaili aliitwa mwanaume asiyefaa, mpumbavu kama jina lake lilivyo. Angalia jina lako linazaa nini. Nabali maana yake ni mpumbavu. Sasa kama jina lako wewe ni mpumbavu, je, upumbavu utakaa mbali na wewe? Kama jina lako unaitwa mjinga, fisi, kulingana na tabia yako na maisha yako, je, ule ujinga utakaa mbali na wewe? Kama jina lako linatamka mikosi au mabalaa au majanga, hayo majanga yatakaa mbali na wewe? Kama jina lako linatamka juu ya magonjwa, je, wewe unatarajia kwamba majanga hayo, magonjwa hayo yatakuwa mbali na wewe? Kwa sababu jina linaendana na roho iliyoko nyuma ya lile jina na maana halisi na matokeo au matunda ya kile kinachotamkwa. Wewe kama mzazi, ni vizuri ukaangalia jina zuri kwenye kitabu cha Biblia, ukampa mtoto wako, ukamuita jina lako linaloleta utukufu wa Mungu. Na sio lazima kwenye Biblia. Kuna majina yanayoendana na sifa za Mungu kwa lugha ya kikwako au kwa lugha ya kikwenu au kwa lugha ya Kiswahili, ili yule mtoto jina lake alilopewa liweze kuleta utukufu kwa Mungu. Yawezekana hujaokoka au hujampa Yesu maisha yako, unaitwa mwenye dhambi na ni jina ambalo unatembea nalo. Hivyo ni vema ukafuta jina la mwenye dhambi ukaitwa mwana wa Mungu au aliyeokoka. Umepewa jina jipya. Sisi tunapookoka tukawa viumbe vipya, tunaitwa wana wa Mungu au watoto wa Mungu. Ndio wale waliaminio jina lake. Na sisi tunapoitwa watoto wa Mungu, maana yake tumepewa jina jipya. Hatutambulishwi tena kwa jina moja moja kama Mwemezi au kama Jovin. Tunatambulishwa kama mwana wa Mungu, mtoto wa Mungu aliaminie jina lake. Biblia inasema kwenye kitabu cha Injili ya Yohana sura ya kwanza mstari wa 12 hadi 13.
Yohana sura ya kwanza mstari wa 12. Bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake, waliozaliwa si kwa damu wala si kwa mapenzi ya mwili wala si kwa mapenzi ya mtu, bali kwa Mungu.
Haleluya. Bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake. Jina lake nani? Yesu. Mshauri wa ajabu, Mungu mwenye nguvu, mfalme wa amani, atakayewaokoa watu wake na dhambi zao. Jina Yesu tunapoliamini nasi tunalinganishwa na watoto wa Mungu waliopewa majina mapya, waliozaliwa si kwa damu wala si kwa mapenzi ya mwanadamu ya mwili wala si kwa mapenzi ya mtu, bali kwa Mungu. Kwa hiyo tunazaliwa upya, tunapewa majina mapya. Ukikubali kuokoka unabadilishwa jina. Kuna watu wana majina, ukimuuliza maana yake nini, mtu mwingine anaweza akaitwa devil, Devota. Lakini ukija kuangalia tafsiri ya maana ya Devota, devil ni shetani. Badilisha hilo jina na angalia jinsi ulivyoishi ushetani ushetani kutoka ukiwa mdogo. Pamoja na kwamba umeokoka, bado ile asili ya jina inakutesa. Hivyo unaitwa hivyo. Huyo mzazi wako hakujua tafsiri ya maana ya hivyo. Hivyo ni uovu unaotokana na devil. Devil ni shetani, ni muovu. Kwa hiyo wanachukua devil, hivyo ni majina yanayozaliwa kutokana na yule anayekutawala. Nilikuwa nafundisha tambua asili yako. Ukijua asili yako, sio rahisi ukakaa kwenye asili isiyokuwa ya kwako. Ndio maana unakuta kila kabila ina majina kulingana na asili zao, na hata asili ya nchi ina matokeo ya watu wanaokaa. Ukiangalia maeneo ambayo yana majangwa, hayo majangwa hayakusababishwa na Mungu, ni watu waliokaa kwenye maeneo hayo kulingana na majina yao wanayoyaita, mizimu yao, miungu yao na miungu yao iliyokuwa inawatawala ikasababisha laana ya nchi, mvua ikazuiliwa, anga likakosa kutoa mvua, watu wakakaa chini ya mateso kulingana na maneno walioyatamka na majina wanayoyaita, miungu inayoabudiwa, mizimu inayoabudiwa na kutukuzwa. Wana wa Mungu, eneo la mkoa wa Shinyanga ambalo lilikuwa limekuwa kame, kulingana na Mungu aliyeletwa akaanza kuabudiwa na madhabahu zao zikavunjwa, mazingira ya mkoa wa Shinyanga yamebadilika. Miti imeanza kuota, mimea imeanza kuota, watu wakaanza kupanda na kuvuna, kwa sababu ya ukame ulioletwa na yale yanayotendeka, maisha ya watu yanayosaundi ubaya ubaya, uchawi uchawi, ulozi ulozi, wanga wanga, kuabudu abudu mizimu, kuabudu abudu wafu, kunachangia kuleta laana juu ya nchi. Majina yoyote tunayoyatamka au tunayowaita watoto yana athari ya kuharibu nchi. Ukisoma kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 7 mstari wa 14, anasema ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu wataomba na kujinyenyekesha na kutafuta uso wao wangu, ndipo watakapoziacha njia zao mbaya, ndipo nitakapowasamehe na kuiponya nchi. Kwa hivyo kama umeitwa kwa jina lake Mungu, yani umezaliwa mara ya pili, ukaitwa mtoto wa Mungu, utaishi maisha ya kimungu, utaishi maisha ya imani, utaliamini jina lake Yesu, na jina lake Yesu litasababisha mambo yasiyokuwepo kwenye maisha yako yawepo.
Utaamrisha vitu visivyokuwepo vitakuwepo, vitafanyika. Utaita vilivyo mbali vitakuja. Utafunga vitu vinavyotoka mbali vilivyo vibaya visikujilie. Kwa hivyo tunapolitumia jina la Yesu, na sisi tuna majina ya kuitwa wana, na ndio maana Mungu anaposikia sauti zetu kulingana na majina aliyotupa, ndipo Mungu anapotenda, anapojidhihirisha kulingana na Mungu wa mahali hapo unakokaa. Mungu anawajua walio wake, na neno la Mungu linasema Bwana awajua walio wake. Je, Mungu anakujua kwamba wewe ni wa kwake? Majina unayoitwa au ulioitwa yanasababisha Mungu akujue kwamba wewe ni wa kwake, au bado unaendelea kutembea katika maagano ya kimizimu na unaendelea kuteseka? Na jana tumefundisha kwa nini watu wanatembea katika mateso. Kwa hivyo leo hutaendelea kuteseka kwa sababu ya majina uliyopewa. Mungu akubariki na Mungu atubariki sote. Amen.